Lakini kuna na ile kasumba ambayo kwamba tumeijenga sisi wenyewe ya kuwa huyu bado ni mdogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake amemjalia kijana akifika miaka 15 ashabalighi, akifika miaka 18 ashafika kilele cha shahwa, tayari ana raghabati zake. Sasa huyu akifika miaka 18 anaambiwa ngoja kwanza ugraduate, maliza masomo kwanza. Akimaliza masomo anaambiwa kwanza fanya kazi, kwa sababu kuoa ni gharama. Anafanya kazi, anakaa miaka 10. Baada ya hapo, hebu niambie, unamnaswihi vipi kuzicontrol shahwa zake kijana kama huyu? Utamwambia afunge, atafunga mpaka lini? Jishughulishe, nenda kacheze mpira, nenda gym, nenda kafanye lile na lile. Kutakuja wakati lazima zile shahwa zitamghilibu. Sasa sisi tukamjenga kuwa wewe ni miaka 18 ni 20 bado mdogo. Sisi ndo tumemprogram hivyo. Mbona katika baadhi ya jamii mtoto akiwa katika umri kama huo anasoma asubuhi na jioni anakwenda kufanya part time job, anajituma, anasoma asubuhi na anaweza kujiendeleza, akajiangalia maisha yake. Kina Usama bin Zaid waliongoza jeshi lililokuwa na masahaba wakubwa wakubwa wakiwa na miaka 18. Kwa nini sisi tunamhisisha mtoto wa miaka 18 ama 20 kuwa bado ni mdogo, hujafikia huko? Natija yake inakuwa nini? Huku ametaka kuingia katika halali, tumemwekea vizuizi, amekwenda kujipata katika haramu kwa sababu anataka kutoa ile ghariza iliyoko ndani yake, anatafuta njia yoyote ambayo kwamba atatolea nayo.